Bana, upinzani sasa hivi wa Harmonize na Diamond Platnumz unazidi kuwa mkubwa. Hii ni baada tu ya Harmonize kujibu mashambulio ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyafanya juzi, na Diamond aliweza kumtangaza msanii wake mpya wa kwenye lebo ya Wasafi ambaye anafahamika kama Zuchu. Ni mmoja msanii ambaye watu wengi wamempokea kwa ukubwa, lakini pia tukizungumzia jinsi ambavyo nyimbo yake imekuwa ikikubalika na watu, watu wengi wamekuwa wakitoa comment ambazo zinatia moyo kwamba msanii ambaye amemsaini ni sahihi kabisa, kwamba ni kipaji kutoka mtaani, kama ambavyo Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba anamtangaza msanii ambaye ni kipaji kutoka mtaani ambaye ni Zuchu. Na sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mmoja msanii ambaye anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anazidi kupata fans wengi kupitia mitandao ya kijamii. Tukiangalia nyimbo yake baada tu ya kutoka ina viewers kwa siku mbili ina viewers 700,000, lakini pia kule Instagram baada tu ya kutangazwa alikuwa na followers 140,000. Kabla hajatangazwa kuwa msanii wa WCB alikuwa na followers 60,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo watu wengi walikuwa wakimfollow kwa wakati mmoja. Sasa baada ya story hiyo kuzidi kutrendi, sasa leo kupitia ukurasa wa Konde Gang pamoja na meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Mjerumani wameweza kutangaza msanii mpya ambaye ameweza kusainiwa kwenye lebo ya Konde Gang. Hii ni baada tu ya juzi kukamilisha ofisi ya Konde Gang. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ana lebo yake ya Konde Gang, lakini pia watu wengi wakisema kwamba kwa nini Harmonize aanzishe lebo alafu haina headquarter, kwamba makao yao makuu, kwamba Harmonize ukimuhitaji ama uongozi wa Konde Gang ukiuhitaji sehemu gani ambapo unaweza kuupata. Kwa hiyo Harmonize juzi aliweza kukamilisha kuwa headquarter ya Konde Gang, lakini nyuma yake tuliona jinsi ambavyo aliweza kufunguka mengi, akasema kwamba ametumia pesa nyingi kununua furniture ambazo zimehusika kinamna moja ama nyingine tumika kufungua ofisi ya Konde Gang. Sasa baada ya kukamilisha zoezi hilo zima la kukamilisha ofisi, Harmonize kwa siku ya leo ameweza kumsaini msanii mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah. Sasa kupitia ukurasa wa meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Mjerumani ameweza kuandika ujumbe mrefu wa kumkaribisha msanii huyo mpya, lakini pia kuendelea kuomba sapoti kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimsapoti Harmonize kila siku. Sasa ameweza kuandika ujumbe ambao huwa ukisomeka hivi: kwa niaba ya Konde Music nichukue fursa hii kuwashukuru mashabiki pamoja na supporters wote popote pale duniani kwa kuendelea kutuamini na kutuunga mkono kwa kila jambo. Mungu aliye mwema haendelee kuwabariki na kuwatimizia haja ya nyoyo zenu. Asanteni tena kwa mapenzi, sapoti mnayotuonyesha kupitia msanii wetu Harmonize. Ama kwa hakika inatia moyo sana, na hata kuwashawishi ya kwamba tunapoelekea sio pabaya. Harmonize amekuwa akiingia katika rekodi nyingi tofauti ya Afrika na duniani kwa ujumla na kufanya mambo mengi yanayowafurahisha, na tuna imani mnafurahi na kuyapenda. Harmonize amekuwa mfano wa kuigwa na vijana wengi wenye nyoyo safi na wenye uchungu wa maendeleo, hasa waliotokea familia za kimaskini kama yeye. Kwa heshima na unyenyekevu tunawaomba leo kuwajuza ya kwamba licha ya ukata, changamoto, uhaba wa pesa kutokana na matatizo mbalimbali tuliyoyapitia hapa karibuni, ili kulinda na kuichunga karia ya Harmonize na kuitunza amani katika muziki wetu Tanzania, haijawa sababu ya kutufanya tuone kipaji ama tunu ya Mwenyezi Mungu iliyopo kwa kijana wetu tena Mtanzania na tuiache iharibike au ndoto zetu ziishe hewani. Akaendelea kusema hivi: kama uongozi wa Konde Music tupo tayari kujinyima hili kutizama ndoto za kijana mwenzetu wa Kitanzania, na tuna imani kupitia nyinyi na nyoyo zenu safi, basi kijana wetu atatimiza lengo letu. Sisi tuna jukumu letu ni kuleta, jukumu letu kumleta kwenu, na kwa upande wetu tumeshakamilisha kila kitu, kazi ni imebaki kwenu tu. Tunayo furaha kuwatambulisha msanii mwingine chini ya Konde Music, ambaye anafahamika kama Ibraah. Tuna imani kupitia sapoti na mapenzi yenu ya dhati, tunaamini kijana huyu kutoka familia ya kimaskini atatimiza ndoto zake. Kwa heshima na unyenyekevu tunaomba sana mumpokee kijana wetu Ibraah ambaye tunaamini ushirikiano wake pamoja na Harmonize unaweza kuwa chachu ya mafanikio na kuwafungulia njia vijana wengine. Pia tunaomba kumfollow hendo zake ili kujua kila kinachomuhusu kuhusiana na msanii wetu mpya ambaye anafahamika kama Ibraah. Alafu akaweza kumtagi pale majina yote ambayo anafahamika ama anatumia kwenye mitandao ya kijamii. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kama Mjerumani. Sasa nikapita pia kwenye peji ya msanii huyu ambaye anasemekana ama tumeambiwa kwamba amesainiwa kwenye rebo ya Konde Gang. Ndo msanii wa kwanza ameweza kupata bahati ya kusainiwa kwenye rebo hiyo, na nikakutana post ambayo yeye aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Msanii huyo mpya akaandika hivi: Mungu uliye hai, wewe ni mwema, na kuomba usimame nami katika safari yangu yote ya muziki, pia uwalinde watakaonitia moyo na kuniunga mkono, uwazidishie zaidi. Alafu katagi pale Konde Music, alafu akaitagi pia Konde Gang. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hiki ambacho ameweza kuandika meneja wa Harmonize ni rasmi kabisa. Kwa sasa hivi Harmonize ameweza kumtangaza msanii wake mpya ambaye anafahamika kama Ibraah. Of course kumekuwa na maswali mengi kama nilivyokuambia kwamba watu wengi walikuwa wakitamani kuona msanii ambaye hatasajiliwa ama atasainiwa kwenye rebo ya Harmonize, kwa sababu unajua Harmonize amesaidiwa na Diamond Platnumz, lakini pia unasema kwamba ukitendewa wema lazima ulipe shukurani. Kwa hiyo Harmonize lazima alipe shukurani. Kwa upande wake pia akasema kwamba hata ichelewe basi lazima hataweza kulipa shukurani kwa kumtoa msanii mpya. Na leo ameweza kufanikisha lengo lake ama matamanio yake ama ndoto yake ambayo haliweka kwa muda mrefu, lakini mashabiki walikuwa wakioji sana kwamba kwa nini Harmonize hautaki kumsapoti kijana mwenzako wote, umchague aweze kupata nafasi kwa upande wako. Lakini baada tu ya kutangaza Harmonize msanii mpya, maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa mengi kwamba Harmonize amefanya hivyo kuwalipa rebo mzima WCB, kwa sababu fahamu kabisa kwamba Rebo WCB siku ya juzi iliweza kumtangaza msanii wao mpya ambaye anafahamika kama Zuchu, na of course hadi sasa hivi amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Harmonize pia siku ya leo ama sasa hivi ameweza kumtangaza msanii wake ambaye anafahamika kama Ibraah. Kwa hiyo tunategemea kuona sasa hivi ushindani mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Rebo mzima ya WCB, kwa sababu pia Harmonize sasa hivi anamiliki msanii na bado hatujafahamu uwezo wake, kipaji chake, hatujafahamu kwamba ni msanii wa hip hop ama msanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo tuna mengi ambayo tunasubiri kutoka kwa Harmonize kujua ukweli zaidi ama kitu gani ambacho wametuandalia mashabiki wa muziki, lakini pia wale mashabiki ambao wamekuwa wakimsupport sana Harmonize. Kwa hiyo leo naweza kusema kwamba Harmonize rasmi kabisa ameweza kumsign msanii mpya ambaye anafahamika kama Ibraah. Hatujafahamu kwamba kabila gani, kwa sababu moja interview ambayo niliweza kupata bahati ya kutazama ya Harmonize akasema kwamba msanii wa kwanza ataweza kumsaini kwenye rebo yake ni msanii kutoka Tandahimba, na of course alitoa ahadi hiyo kwenye siku ya show yake ambayo aliweza kufanya mwaka jana kuingia mwaka huu, siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 kuelekea mwezi wa kwanza, aliweza kufanya show kule Tandahimba na akasema kwamba kuelekea mwaka 2020 atatangaza msanii mpya. Msanii mwenyewe atakuwa ni kwao, ni kule kule, ni ndugu yake of course, kwa sababu ni anatoka naye mkoa mmoja, na akaweza kusema kwamba mwaka 2020 ataweza kumtoa msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah, ambaye hadi sasa hivi hatujafahamu ukweli kuhusiana na hii kile ambacho aliweza kukiongea kwamba msanii wa kwanza wa Konde Music lazima atakuwa Makonde kutoka kule Tandahimba. Bwana, hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend sasa hivi. Tunaweza kusema kwamba Harmonize rasmi ameweza kumtangaza msanii wake mpya. Hatujafahamu uwezo wake, lakini tunategemea kuona mengi makubwa, kwa sababu ukiangalia hata kipaji cha Harmonize ni kikubwa. Kwa hiyo hawezi kutuletea msanii ambaye sio mkali ama ana kipaji. Kwa hiyo tunategemea uwezo mkubwa kutoka kwa msanii huyu ambaye amesajiliwa kwenye Konde Gang, rebo ya Harmonize. Na of course kama nilivyokusanua mwanzoni kwamba Harmonize pia ameweza kufanikisha jambo zima la kufungua headquarter ya ama makao makuu ya Konde Gang ambayo hatujafahamu bado yako wapi, lakini yote ni kwamba tunampongeza Harmonize kwa hatua ambazo amezidi kuzipiga, kwa sababu amekuwa ni moja ya msanii ambaye amewaaminisha wengi sana. Unajua kutoka kwenye rebo ya WCB ambayo inafanya vizuri Afrika, lakini pia hata hapa Tanzania ni, alafu unakuja kufanya vizuri tena ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tumeona wasanii wengi, ukimwangalia Rich Mavoko ameweza kutoka pale WCB hadi sasa hivi hatufahamu Rich Mavoko yuko wapi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande wa Harmonize amezidi kufanya vitu vizuri. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kuhusiana na hii issue ambayo inazidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo takuwa kuletea. Bana, unaweza kutufollow pia kule Instagram, tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.